Wapenzi wa CCM waje watuchangie, wachangie kampeni zetu, wachangie maendeleo tuseme, sababu tutakapokwenda tukanadi sera zetu, wananchi wakatuchagua, tunarudi tena yale ambayo tumewaahidi. Siku mkubwa, na niwaombe tena wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi waje tuchangie.
Nini mategemeo yako leo? Yaani unategemea tukiondoka hapa nini kitakuwa kimefanikiwa?
Nategemea watu wa kuchangia, ndio mategemeo yangu. Pengine nimesikia
Ehe. Najua umeshazungumzia kidogo, lakini ni nyakati za uchaguzi, umejiandaaje?
Kwenda kwenye uchaguzi.
Ehe.
Nadhani maandalizi yako kwenye ilani yetu ya uchaguzi.
Eh.
Yale yote ambayo tukipata ridhaa ya wananchi tutakuja kufanya yapo kwenye ilani ya uchaguzi. Lakini kichama tumejiandaa vyema kuzunguka Tanzania nzima.
Tunachokiangalia kwenye screen, na kwa bahati mbaya tu kwa sasa sauti haitufikii.
Wapo wasichana wengi, wengine kama mimi ni mfano wao, ambao wanakutazama kama mfano, role model.
Hebu tuone.
Wanatamani siku moja waweze kupata nafasi kama ya kwako. Wakikuona wewe wanaona ndoto zao zinawezekanika kwa sababu wewe tayari umeshafanya. Nini ujumbe wako kwao au ushauri?
Ushauri ni kwamba ni kujiamini, ni udhibiti au uthabiti wa moyo. Mimi natarajia kufika pale, lakini pamoja na hayo tukumbuke kwamba nafasi hizi ni uwezo wa Mungu, ni shati. Kwa hiyo lakini na Mungu tumweke mbele.
Asante sana, kila laheri.
Asante.
I wish you all the best tonight, Madam President.
Asante.
Karibu sana.
Kofi kwa mwenyekiti wetu wa CCM.
Nashukuru sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan yupo nasi hapa ukumbini. Naomba kwa MC Du, naomba tafadhali uweze kuendelea sasa. Tutengeneze hamasa ndani ya ukumbi. Naomba tafadhali tukitangaza ujio wa mwenyekiti ndani ya ukumbi, wote tusimame, shangwe na nderemo zimkaribishe ndani ya ukumbi huu. Na tumekuwa tunaangalia hapo mahojiano ya awali kabisa alipokutana na Bi Meena Ally katika mahojiano mafupi. Naamini kwamba mmeng'amua baadhi ya vitu, lakini tutamsikia kwa undani zaidi hapa ndani ya ukumbi. MC Du, tafadhali naomba tuendelee.